Ilikuwa ni vita ya babu mwenye nyumba na mpangaji. Huyu anamdai kodi, huyu anamwambia kodi sina. Lakini baada ya dakika 90 mdogo kaendelea kuonyesha udogo wake, mkubwa kaendelea kuonyesha ukubwa wake. Kitu pekee ambacho siku ya leo mimi nimekifurahia ni performance ya KMC, namna ambavyo wamecheza. Unapata picha kwa namna ambavyo wamecheza na Yanga, kama angekuwa anacheza na timu zile ambazo tunaweza tukasema daraja. Of course tunaweza kusema Yanga kidogo kwa KMC ni daraja kubwa, lakini kidogo kwa madaraja ambayo inacheza KMC na timu kidogo ambayo inafanana, unapata picha kwa nini KMC alikuwa anakosa matokeo kwenye mechi zingine. Lakini kwa namna ambavyo wamecheza leo, wamecheza vizuri sana. Young Africans leo walikuwa na performance mbovu, japokuwa wameenda wamewin mechi, lakini leo ilikuwa ni performance mbovu sana. Pengine uchovu, pengine namna ambavyo waliendea dabi. Nadhani ni mechi moja hii baada ya kucheza dabi, nadhani ndio mechi ya kwanza hii. Pengine nguvu kubwa waliitumia sana kule, lakini leo Yanga wamecheza vibaya, lakini japokuwa wameenda wamewin, tunawapongeza. Yanga ameendelea kujikita kileleni pale. KMC pia naye ameendelea kujikita kileleni, ila ni kilele cha chini.
Sawa. So kwa nadhani ugumu wa mechi ya Yanga umetokana na nini hasa? Baadhi ya watu wanamnyoshea vidole kocha Pedro Gonçalves.
Of course kocha naye ana mapungufu yake yapo ambayo, lakini pia wachezaji pia. Unajua kocha anahusika zaidi na kwenye mpango kazi wa mechi namna kuendea. Lakini wachezaji kiwanjani wanahusika na upambanaji, kwa maana kwamba uwajibikaji kiwanjani, kwa sababu mpira una quality ambao ndio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, una game plan ambayo mwamuzi anaiweka na ina execution ambayo ni uwajibikaji, aidha upambanaji wa wachezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia kuna nafasi zingine, kabla ya kumlaumu kocha, kuna nafasi nyingi sana ambazo Yanga ameenda kuzikosa. Unakuwa huwezi kumrushia lawama kocha. Sema kwa sababu kocha kwenye mpira wa miguu ndio ameumbwa kwamba hata timu ichezeje, yeye ndio anayetupiwa lawama. Goncalves anafaa kwenda kupewa lawama. Lakini of course kwa mbinu namna ya leo wanaona ni dhaifu, pengine kuna baadhi niliona mashabiki wengi wa Yanga waliinuka, waliingilia kidogo professional kazi ya kocha leo hii. Ya Ukwasi alipofanyia sabu akaingia Buba Jameni. Kila mshabiki wa Yanga inaonekana kile kitendo hakupenda. Nadhani pia baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanasema ndio mwisho sasa hivi wa kocha wao kuendelea kumtumia. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema tu ni nguvu kubwa ambayo Yanga walienda kuitumia. Huyu kocha ambaye utasema sio bora, ametoka kucheza mechi ngumu pengine kwake na mechi ngumu kwa Yanga pia. Ametoa draw mechi ambayo dakika 10 tu Simba anaongoza goli 2. Lakini kocha huyu akaenda akawabeba Yanga wakaenda wakasawazisha. Utasemaje kocha ambaye sio mzuri? Sema kwa sababu wameamua sehemu ya kuliangushia zigo la lawama ni kwa kocha, waangushie. Lakini mimi kwa upande wangu kocha huyu wangemwacha tu pengine amalizie hapa ambako ligi inapoenda kwenda kutamatika, alikuwa anapaswa tu kwenda kumalizia, japokuwa Yanga wanaonekana moja kwa moja wamemchoka. Lakini wakumbuke kwenye mechi ya Meja Isamuhyo kule, huyu huyu kocha ndio ameenda amewavusha, aliwarudisha wachezaji wawe wana confidence kwamba waendelee kutulia, japokuwa wamepokea magoli mawili kwa dakika 10, watulie. Na yeye huyo huyo akaenda akajengea game plan nzuri, Yanga akaenda akanufaika na alama moja ambayo pengine mpaka dakika 10 kama kile kitu kingetokea kwa upande wa Simba walikuwa wamepoteza mchezo.
So kwa ukiangalia Allan Okello anafunga goli la muhimu zaidi kwa sababu hii ni goli la leo lina thamani kubwa pengine. Ni mchezaji wa namna gani na alikuwa ni goli la namna gani hasa?
Kwanza ukiangalia Allan Okello, nishai kumuongelea sana Allan Okello. Allan Okello bado ni mchezaji ambaye Yanga atakuja atawaofa sana kutokana na umri wake. Umri wa Allan Okello ni umri mdogo sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wameifungia leo timu ya Yanga, kwa sababu wameenda wamejaribu wachezaji wengi, wameenda wamekosa, lakini Allan Okello anaonekana ni mchezaji mzuri. Unajua kuna mchezaji bora na kuna mchezaji mzuri. Allan Okello tunasema ni mchezaji mzuri kwa sababu anaonekana ambako timu yake imedominate sana mpira. Huyo ni mchezaji mzuri. Mchezaji bora ni kama Chama au yuko pale huyu Mkenya Yanga hapo, Duke Abuya, huyo ni mchezaji bora. Yeye hata timu iwe na performance ya aina gani, Yanga wao wanamiliki mpira, Yanga wao hawamiliki mpira, Yanga wao wanashambulia, kiwango chake unakuta ni kile kile. Lakini Allan Okello ni mchezaji wa vipindi na vipindi, anaonekana zaidi ambako Yanga ina dominate mpira. Kwa hiyo ndio tofauti wa mchezaji bora na mchezaji mzuri, kama alivyokuwa Chama Clatous, yule ni mchezaji bora. Mechi ngumu zenye pressure zote Chama amekuwa ni muhimili na pengine amekuwa kama man of the match. Tukianza mechi ya Zanzibar ilikuwa ni dabi, Chama ndo alisababisha goli. Tumeangalia mechi ndio amefunga goli bora. Huyo ni mchezaji bora. Yaani yeye siku zote maisha yake anakuwa hivyo. Lakini mchezaji mzuri ni anaonekana pale ambako timu pinzani inamiliki mpira. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna ambavyo Yanga leo hii ameshinda na ameongeza point pale, mimi naweza nikasema Yanga bingwa.
Kwa nini? Mechi bado 9 almost.
Kwenye mechi 9 hizo ambazo Yanga anaenda kucheza, Ni mechi pekee moja ambayo anatoka. Mechi 8 zote anachezea kwenye uwanja wa KMC. Na kwa timu ambazo zimebakia ni timu moja tu ambayo naona ngumu pengine inaweza ikamsimamisha Yanga, ni Azam FC. Lakini kwa timu zingine zote naona ni timu za madaraja ya kawaida ambazo Yanga anaweza akachukua point, kwa sababu moja kwa moja ana faida ya kuchezea uwanja wa nyumbani ambao ni uwanja wa KMC, ambao ni kiwanja ambacho pengine Yanga anaweza kukitumia kuliko kiwanja kingine. Kwa hiyo kwa hicho tu mimi nikitoa jezi yangu ya Simba kama mwanamichezo nasema Yanga ni bingwa, kwa sababu mechi zote anachezea nyumbani. Pia ana faida kubwa sana kwa sababu wapinzani ambao anacheza nao hana mpinzani mgumu. Ameshamalizana na Simba, amebakia na mchezo mmoja. Kwa hiyo hata kama Azam ataenda kumfunga Yanga, bado unaona Yanga atakuwa bado ana pointi 2 pale. Kwa hiyo naweza nikasema ni Yanga bingwa.
Lakini watu wanaona kama vile pengine nyinyi wana Simba mnajitoa mchezoni wenyewe, kwa sababu ukiangalia mechi ni nyingi na mpira una jambo lolote, na hichi kiwango cha Yanga cha panda shuka panda shuka.
Ukiangalia Yanga of course anapanda shuka panda shuka. Unajua siku zote timu ya ubingwa ni timu ambayo kwenye mazingira yoyote. Yanga leo imecheza vibaya, lakini imepata pointi, ndio timu ya ubingwa inavyokuwa hivyo. Haijalishi wewe umecheza kwa performance ya namna gani, hata umecheza vibaya kiasi gani. Na ukiangalia ubingwa wa msimu huu wa kulaumiwa ni sisi Simba wenyewe. Sisi ubingwa ndio ulikuwa unatutafuta. Wakati ule Yanga kabla sisi ratiba ilikuwa haitupi kucheza mchezo, Yanga alikuwa anacheza back to back. Yanga alipoteza point. Lakini wakati ule Yanga anapoteza point, sisi kabla ya kwenda kufikia mchezo tulikuwa tunamcheka Yanga. Tulimcheka Yanga tukaja tukatoa draw na TRA. Tulimcheka Yanga tukaja tukatoa draw na Pamba FC. Kwa moja kwa moja unaona kile kitu ambacho Yanga akicheza, yani vita ya Simba na ubingwa ni kama paka na panya, yani wanakimbizana. Simba anautafuta ubingwa, ubingwa unamtafuta Simba, Simba anakuwa hutaki. Kwa hiyo unaona msimu huu sisi ndo tumejifelisha wenyewe. Hata ukiangalia mechi ya juzi ambayo tumecheza na Yanga hawa, timu inaongoza goli 2. Kocha kulikuwa kuna ulazima gani wa kwenda kupaki timu? Ukipaki timu kwa maana kwamba unaruhusu wapinzani wako wawe wengi kwenye eneo lako, ndio maana hata magoli yao ya Yanga hayakuwa magoli mengi ya kiufundi. Angalia goli la pili, wakati Cross anaipiga, ilikuwa ni free kick nadhani, wakati anaipiga Pacome Zouzoua, kulikuwa kuna wachezaji wanne kwenye eneo la Simba pale. Kama ule mpira asingeufunga Mwamnyeto, nyuma yake kulikuwa kuna Duke, kuna Baka, kuna Depu, wote walienda kwenye eneo lile. Kwa hiyo kwa maana kwamba kocha angeendelea kuifungua timu vile vile ili kusudi idadi ya wachezaji wa Yanga isizidi kwenye upande wetu wa kiwanja. Kwa hiyo unaona mechi ile pia ni sisi wenyewe tumefeli. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vidogo vimetufelisha msimu huu, ukiachana zile mechi mbili ndio zimefanya tusio bingwa. Kwa hiyo nadhani nguvu kubwa tuendelee tuongeze kwenye CRB tuweze kuchukua kombe, lakini kwenye ligi kuu mimi nikiangalia naona hatuwezi kuchukua ubingwa.
Ni mashabiki wengi wanaona kama vile walichukizwa sana ile sare, lakini wengine wanasema mnatakiwa kujipongeza, ni kama vile mmewasha wafikia Young Africans kwenye ule ubora ambao walikuwa nao.
Ukiangalia kwa ile sare ambayo tumetoka nao Young Africans, kwanza tunaweza tukasema Simba sasa hivi imekuwa ni timu imara, kwa sababu Yanga huyu ambaye tunacheza naye kila mara alipokuwa anaenda kupambana na Simba alikuwa anahesabia hii mara ya 6, hii mara ya 7, lakini unaona moja kwa moja tumeenda kumstopisha. Pengine tumegawana alama moja moja, lakini msimu huu Simba sisi tuna faida kwa sababu tumemfunga Yanga. Haijalishi kwenye mashindano gani, lakini tumemfunga Yanga. Lakini ule ubingwa wa muungano haukuwa una muhimu sana kwetu sisi kuliko point 3, kwa sababu ule ubingwa ni milioni 100. Umeelewa? Ni ubingwa ambao ni unafanana na faini ambazo Simba tumepigwa kwenye matukio tofauti tofauti hasa kwa mashabiki. Lakini kitu pekee ambacho tungekifanya nadhani ni kuwekeza nguvu kubwa kwenda kuzichukua alama 3 kwa Yanga ili kusudi tutofautishe ubingwa. Gap lingekuwa pointi 2, pointi 2 ni ndogo sana kwenye mpira, lakini gap limekuwa pointi 5. Yanga na yeye anajua hichi kinachoendelea, na kwa sababu kashatangulia pale hawezi akafanya mistake ijirudie. Kwa wakati ule alikuwa anafanya gap la pointi liwe kubwa, lakini Simba tunashindwa kwenda kulisawazisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitegemei kama Yanga ataenda, hata kama akiangusha mchezo mmoja bado akishinda mechi zake zote, Simba pia akishinda mechi zake zote, bado Yanga atakuwa bingwa.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.